Bwana, habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze michezo. Na jana kulikuwa kuna mchezo wa klabu bingwa kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman, na matokeo ni kwamba Al Hilal wakaondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji wao Young Africans. Lakini leo pia kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Bravos do Maquis ya kutokea kule nchini Angola. Ni mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa leo nipo na Mwayombo hapa, tutauangazia mchezo wa jana lakini pia mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Bravos. Mwayombo, mambo vipi?
Wewe mchokozi sana. Mchezo wa jana wa nini kwanza?
Shwari.
Fresh.
Mchezo wa jana bwana umechezwa, eh? Watu wamebembelezwa mpaka mwishoni kabisa wakafungwa mabao mawili. Kwa namna ambavyo uliutazama mchezo, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Ilikuwa mechi ngumu kwa wenyeji. Na unajua watu wengi walikuwa wanaichukulia poa Al Hilal, lakini kama unafuatilia mpira wale kina Koulibaly ambaye alifunga goli la kwanza, kina Yasili Mzamili yule aliyeingia akafunga goli la pili. Watu wengi walikuwa wanamjua Abdel Rahman. Watu wengi ndio walikuwa wanamfahamu huyo. Lakini Al Hilal ni timu ambayo imeenea sana. Ulikipa Issa Fofana na nyota wengine wengi. Mimi sikushangaa kwa performance ya Yanga. Kuna siku nakumbuka nilikwambia kwa performance ya Yanga ambayo wanacheza hivi sasa, mimi wakipigwa sitashangaa. Yaani nilikuwa sishangai kwa sababu ilikuwa haiwezekani ile performance ambayo walionyesha mchezo dhidi ya Azam, wakaja kuonyesha katika mchezo dhidi ya Tabora United, uweze kuifunga Al Hilal. Na kama hiyo haitoshi, tangu ligi ya msimu huu inaanza, Yanga kuna muda unaona kweli hawachezi kwa kasi, wako slow sana. Lakini katika mistake zinafanyika Yanga hawatumii nafasi. Mchezo wa jana tumeona walikuwa na kiwango cha kawaida. Dube amepoteza nafasi mbili za wazi ambazo kwa yeye ni mshambuliaji amesajiliwa kufunga ndani ya ile timu. Angekuwa makini angetumia zile nafasi. Nitakukumbusha pasi ya kwanza ya Aziz Ki ya kupenyeza. Yes, mwanzoni kabisa ndani ya boksi. Ana control mpira ule vibaya, golikipa Fofana anafika na uchukua. Mara ya pili Aziz Ki mwenyewe tena nakumbuka alipiga mpira ukadondoka nyuma ya walinzi. Dube akakimbia yeye na mlinzi mmoja. Yeye alikuwa ni wa kwanza kufika kwenye mpira. Alipofika kwenye mpira akateleza, akaanguka. Mlinzi akachukua mpira akaondoka. Haya, huyo Aziz Ki mwenyewe bado kuna mipira alikuwa anaangushwa ile ya kupiga ile, yani inakuwa kama rebound imedondoka mpira wa pili. Ina maana ushuti akawa anapaisha Pacome hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sikushangaa sana kwa performance ambayo walioionyesha jana. Na nilishangaa sana pia Aziz Ki kucheza dakika 90, yani kucheza muda mwingi katika ile mechi. Aziz Ki ilikuwa ni maajabu kwangu. Yani unamtoa Max Nzengeli na Duke Abuya ambao walikuwa wanaonekana wana uhai katikati ya uwanja, unamwacha Aziz Ki na Pacome. Japokuwa mashabiki wa Yanga walireact jukwani nakumbuka. Aliitwa Pacome atoke, mashabiki walireact, lakini Pacome na Azizi hawakutakiwa kucheza muda mrefu, walikuwa wanatokea watoke wote. Mashabiki wa Yanga wanaweza kawa wanamtetea Pacome, anasema Pacome yupo vizuri. Hapana. Tangu msimu huu unaanza, Pacome naye hayuko vizuri, hayupo kwenye kiwango chake. Wachezaji wa Yanga ambao wapo kwenye kiwango chao ambao tulikuwa tumekizoea msimu uliopita, nitakutajia hapa. Kuna golikipa Djigui Diarra, umeona? Kuna Dickson Job beki wa kati, mlinzi wa kati huyu na mwenzake Ibra Baka. Kuna Mudathir Yahya. Umeona? Hawa ni wachezaji ambao wapo kwenye ubora wao. Hawa vijana wote niliokutajia ni wa Kitanzania hawa. Na uliona hata kwenye kikosi cha timu ya taifa wanafanya vizuri. Wachezaji wengine wote waliosalia Yanga wanaingia na kutoka. Max Nzengeli alianza vizuri msimu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hizi mechi tatu hizi, Nzengeli umuoni naye. Yaani unaona kama anapotea, yani anaingia na kutoka. Lakini kwa wachezaji wa kigeni ndio mchezaji mwenye nafuu. Wengine wote waliosalia performance yao imedrop. Hata kama Aucho kuwepo naye msimu huu sio yule ambaye tumezoea kumuona. Yeah, kwa hiyo kudrop performance ya wachezaji wa Yanga imekuwa furaha kwa Al Hilal. Kama ulikuwa unaangalia Al Hilal wanavyocheza jana, kuna muda ikiamua kukana mpira unaona kabisa hii ni timu. Wanapiga pasi watafunguka kuanzia katikati ya uwanja ama nyuma kwenye eneo lao, watapiga pasi mpaka wanafika kule juu. Lakini Yanga walikuwa hawawezi kuanzisha hizo pasi. Wakapiga pasi kutoka kwenye eneo lao mpaka golini. Yaani uamini hii timu nini kimewakuta. Yaani unakuta ule mpira unawakabidhi Al Hilal. Kwa hiyo mambo kama haya yamechangia Yanga kupoteza mchezo jana.
Sawa, pengine ugeni wa kocha Sead Ramovic tunaweza tukasema pia tusimhukumu kwa mechi hii ya jana.
Ya, huwezi kumhukumu kwa matokeo ya jana. Yaani kocha yoyote yule akienda kwenye timu lazima kuna vitu anaanza kuviangalia upya, mbinu anaweza kaja nazo za kwake yeye, hawezi kutumia mbinu za Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo huwezi kuanza kumhujumu, yani ukaanza kumzungumzia kwamba amefanya vibaya, utakuwa ni kumkosea sana. Mimi naamini bado ana muda wa kujifunza, hasa kuzingatia yule ni mwanafunzi tu kwenye michuano hii. Yaani amekuja kukutana na mwalimu ambaye ana ubingwa kombe la shirikisho, ameshawahi kufika finali CAF Champions League, anaijua vizuri sana michuano hii. Yeye ni mwanafunzi kabisa, na yeye pia kikosi cha Yanga akijui vizuri. Yaani ana kama wiki moja tu tangu aanze kukaa na hii timu, na ndio maana baada ya mechi amesema wachezaji wake yeye hawako timamu kimwili, anahitaji wiki 3-4 ili timu iweze, yani wachezaji waweze kukaa sawa. Mimi nimemuelewa, yani huwezi ukachukua timu tu, na hata kama walimwambia bwana unatakiwa ufike sehemu fulani, wamemuonea. Performance ya Yanga watu wanaweza kaanza kuitetea Yanga bwana kwa sababu ya Gamondi. Hapana, Yanga ilikuwa unga hata kabla ya Gamondi, kama unaifuatilia vizuri. Yes, Gamondi yupo, Yanga ilikuwa unga. Yanga imecheza mechi kwa kiwango cha juu kwenye ngao tu zile. Yani kwenye zile mechi za ngao ya hisani kipindi kile. Na inawezekana kwa sababu ukiangalia Simba wenyewe walikuwa bado wanajitafuta, ukija Azam mwenyewe walikuwa na matatizo yao kipindi kile, na ndio maana tuliona performance ile. Baada ya pale, kuanzia mchezo wa kwanza wa ligi kama unakumbuka, walienda kucheza na Kagera Sugar. Watu hawakuvutiwa na performance yao. Wakaanza wakarudi Dar es Salaam, wakashinda bao moja, wakaja kumfunga JKT. Watu wanajiuliza hii ndio Yanga tunayoijua sisi? Ina maana kuna kitu kilikuwa kimeonekana kimepungua kila wakijaribu. Yaani kuna muda unaona wanajaribu sasa, ngoja tucheze ule mpira wetu ambao tulikuwa tumezoea. Waanze kwa kasi, watacheza dakika 2, wanashuka chini tena. Sasa huwezi kulazimisha vitu kama hivyo kwenye mpira wa miguu, vinatokea kwa miaka mingi duniani huko. Tunaona Man City jana, Solomon alikuwa anaongoza mabao 3 hadi dakika 75. Lakini Feyenoord wamerudisha 3-3. Ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu, ila kwa sababu kwa wenzetu ni Ulaya kule, huwezi ukasikia kelele zozote zile. Naam.
Sawa, kwa namna ambavyo umetazama sasa mechi zingine, CR Belouizdad akiwa nyumbani amepoteza 2-1 dhidi ya Orlando Pirates, lakini pia Al Ahly wakubwa hawa wa mashindano haya wameanza kwa kishindo, wameshinda 4-2, lakini wengine nao wakishinda, Pyramids wakishinda mabao 5 na timu nyingine pia kuibuka na ushindi. Kwa namna ambavyo umeitazama michuano hii, Mamelodi wametoka sare ya bila kufungana na Maniema Union ya nchini Kongo.
Umesahau Mamelodi hapo.
Umeitazama michuano hii, mechi za kwanza hizi, unazungumzaje baada ya mechi hizi za kwanza?
Bado mapema, bado mapema, huwezi kusema moja kwa moja fulani nenda wapi, lakini Orlando Pirates wameonyesha wana kitu. Wana vijana wadogo. Unajua yule bwana mdogo ambaye amefunga mabao mawili jana, Kota, ana miaka 20. Mofokeng ambaye ametoa assist na miaka 18. Product yao hii iko vizuri sana, isipokuwa labda Mamelodi tu waje waharibie, kwa sababu Mamelodi kaida yake kuja kuchukua wachezaji wao. Yaani mchezaji yoyote akiitwa Mamelodi huwa achomoi Afrika Kusini. Yaani kama ni hivyo Bongo umesema naenda Simba na Yanga. Afrika Kusini mchezaji akiitwa bwana Mamelodi wanakutaka, anachanganyikiwa. Akatai, kwa sababu wachezaji wa Afrika Kusini hata waliocheza zamani wanakwambia ukitaka jina nenda Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, ukitaka makombe na pesa nenda Mamelodi. Na maana wanaamini Mamelodi hata kama ita drop itarudi itachukua ubingwa. Niliangalia mechi ya Mamelodi. Mimi Mamelodi uzuri nimekuwa napiga story na wewe hata off mic, nilikuwa nikikwambia siku zote. Katika sehemu Mamelodi wanaanguka nao mwalimu. Sijui utanishawishi vipi. Yaani Mamelodi walipofika level waliofikia hivi sasa, Mamelodi wana squad kubwa sana. Yaani unajua Yanga, timu kama Yanga unaweza unapoizungumza Yanga ama Simba, unaweza kusema ni timu ambazo zina kikosi kidogo, hata kianguka ni sawa, lakini Mamelodi kuanzia mchezaji anayekaa bench na anayeanza uwezo unafanana. Na kila msimu wanasajili wachezaji wakubwa. Kwa nini ufeli? Mamelodi anataka kupata mwalimu mkubwa kama Pitso Mosimane. Mimi naamini hii miaka mitatu hii iliyopita angekuwepo Pitso Mosimane hapa, wangechukua Champions League moja, wangechukua. Lakini kwa huyu Manqoba Mkwisi walionaye sijui huyu, at least hata Lulan timu ilikuwa unaiona hii inaonekana hii. Mamelodi kitu kwa siku za karibuni kinachowaangusha, unakuta mechi hizi za mashindano wanacheza kama mechi za ligi. Yeah. Yaani hicho kitu kinawaangusha sana, japokuwa bado wana muda, kwa sababu Mamelodi mfano ana kundi lake moja, yupo kundi moja na FAR Rabat, yupo na Raja Casablanca iko unga sana msimu huu.
Kafungwa 2-2 na
Yes. Na haina pesa. Raja haina pesa. Mwenyekiti wao tangu amefungwa, wana njaa kali sana. Yaani kitu ambacho kiliwatokea Wydad ndio kinachotokea Raja hivi sasa. Mpira wa Morocco Matajiri wengi ambao wanajihusisha na mpira Morocco huwa wanadili na biashara hizi za mihadarati, unga. Kwa mwisho wa siku serikali ya Morocco wamekuwa wakali sana, wamemkamata mwenyekiti wa Raja mwanzoni mwa msimu huu. Mwisho wa siku timu inaukata pale, hata kwenye kulipa mishahara kumekuwa na matatizo kidogo. Lakini Champions League ya mwaka huu ni nzuri sana. Nimeona Piramidi ya Fiston Mayele imeshinda 5-1. Yes, wanaonyesha kabisa mwaka huu wanataka kwenda mbali zaidi kwenye michuano hii. Yaani mwaka jana walitoka makundi. Inawaona kabisa mwaka huu wanaisaka robo finali.
Lakini pia bwana, leo kuna mchezo macho na masikio ya Watanzania wote leo watakuwa ni kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa, lakini baada ya hapo ni kuelekea uwanjani kwenda kuiangalia Simba Sports Club dhidi ya Bravos do Maquis ya kutokea kule nchini Angola. Bravos walikuja hapa wakacheza na Coastal Union katika hatua zile za awali za michuano ya kombe la shirikisho, na walitoka sare ya bila kufungana, lakini kule kwao walishinda 3-0. Kwa namna ambavyo unaitazama Bravos, msimamo wa kwenye ligi yao pamoja na Simba kwenye msimamo wa ligi yetu, unaitarajia leo mechi itakuwaje?
Bravos anashika nafasi ya 5 kwenye ligi kuu ya Angola kama niko sahihi, akiwa na alama 16. Umeona? Na anayeongoza ligi ni Wando Agosto ana alama 26, wakati nafasi ya pili mwenye alama 25 ni Petro Atletico. Bravos do Maquis hii misimu miwili wanakuja vizuri sana kama nawafuatilia Salum. Ukiangalia kwenye ligi yao hadi hivi sasa wamecheza michezo 12. Katika hiyo michezo 12 wamepoteza michezo mitatu, wana sare 7. Umeona?
Michezo mitatu wamepoteza, wamedraw 7, ushindi mechi mbili pekee.
Wameshinda mara mbili. Yaani ni timu ambayo haishindi sana ila inatengeneza sare nyingi sana msimu huu kwenye ligi yao.
Unajua kushikilia bomba
Ya, wanajua kushikilia bomba. Ya, kama nakumbuka walivyokuja hapa walicheza na Coastal Union. Walishikilia bomba vilivyo ndani ya dakika 90 bila bila. Ya, lakini kwa leo sitegemei kuona kitu kama hicho. Sitegemei kuona kama wanaweza kushikilia bomba Lupaso pale kwa sababu unajua mnyama na morali kubwa ndio anayeongoza ligi ya Tanzania. Na kama hiyo haitoshi, mimi watu nawaambia kila siku, nawaambia Simba kwenye michuano hii inatakiwa tumdai ubingwa. Yaani Simba tunataka tumdai ubingwa kwenye shirikisho.
kwenye shirikisho.
Sio yani tumdai ubingwa na fainali. Yanga alitolewa CAF Champions League misimu miwili iliyopita akiwa hana uzoefu wowote na michuano hii, ila alikuwa na wachezaji wenye uzoefu, walimpeleka fainali, akaenda kufungwa fainali. Umeona? Raja Casablanca ameshaikutolewa huko 2021 na 2018, anatolewa CAF Champions League kwenye zile hatua za awali, kipindi kile walikuwa wanaruhusu natoka kule nakuja huku. Moja kwa moja anaenda fainali kuchukua ubingwa. TP Mazembe ashafanya hivyo mara mbili. Alitolewa nakumbuka Angola, akaenda alitolewa, amewahi kutolewa na timu ya Angola 1 Agosto, akawahi kutolewa na timu ya ilikuwa Chicken Inn kama sikosei ya nani ya Zimbabwe, akatoa shirikisho akaenda kubeba ndoo. Umeona? Zamalek wamefanya hivyo mara mbili pia. Mwaka kama mwaka 2020 ama 19 hivi wamekuja kurudia tena. Msimu uliopita Zamalek amemaliza nafasi ya 3 kwenye ligi ya Egypt. Unakumbuka? Ameshuka huku, amechukua ndoo. Timu ndogo kutoka Ghana, Dreams.
Dreams, yes.
Yes, academy ile ni academy ya kutengeneza wachezaji. Yaani bajeti unakuta mchezaji mmoja yani mchezaji mmoja anayenunuliwa Simba, labda Ateba kama amenunuliwa milioni 600 700. Ndio kikosi kizima cha Dreams.
Lakini wakaja huku shirikisho.
Wakafika nusu fainali wakatolewa na bingwa. Hawa kina ASEC Mimosas na timu nyingine nyingi zimeshafika nusu fainali huku. Wakaenda kutolewa, ASEC ilitolewa na bingwa naye. Ameshaikuwa kundi moja na Simba huyu. Kwa nini Simba hii ambayo imezoea kucheza CAF Champions League tuseme inatakiwa ifike robo finali kwenye michuano hii? Simba inatakiwa idaiwe fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Yaani Simba mafanikio yao ni kufika fainali na kuchukua ubingwa. Lakini kama Simba atangoka nusu fainali, Simba atatoka robo fainali kwenye michuano hii ama makundi, Simba atakuwa amefeli vibaya mno. Hata kama ameanzisha project yake mpya ndani ya kikosi chake. Unaweza kuwa na project mpya, sawa, kwenye timu yako. Lakini kama hiyo timu imeshazoea kufanya vizuri kwenye michuano husika ama michuano mikubwa kama hii, unafika mbali. Nitakupa mfano mmoja hivi.
2017 18 Jurgen Klopp alienda finali na Liverpool pale Ulaya. Si ndio mwaka huo wa kwanza Liverpool alikuwa anashiriki UEFA Champions League baada ya miaka mingi sana kupita. Kwenye kikosi cha Liverpool hakukuwa na wachezaji ambao wamezoea kucheza Champions League. Umeona? Lakini kwa sababu klabu imezoea kucheza Champions League, walipita zile njia za klabu, wakafika finali wakaenda kufungwa na Real Madrid. Sasa hata Yanga, Simba chini ya Fadlu Davids. Fadlu Davids sio mgeni kwenye michuano hii. Ameshafika finali akiwa kocha msaidizi wa Orlando. Unakumbuka kipindi kile. Umeona? Na RS Berkane. Kwa mikojo ya penalty, unakumbuka baada ya dakika 120 katika mechi ambayo wao ndio walidominate muda mwingi sana, lakini akaja kufungwa kwenye penalty. Sasa kama aliweza kupita kule ile njia wakafika finali, kwa nini asifike finali Simba? Mimi naamini Fadlu sio mgeni kwenye michuano hii. Kuna wachezaji baadhi ndio wageni, lakini wana uzoefu wa kutosha. Kama wataonyesha ile fighting spirit ambayo walionyesha dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mechi zote za Champions League za shirikisho huku, sio ni kama kuna timu ambayo inaweza kasumbua Simba. Ndio maana nakwambia Simba adaiwe ubingwa hii michuano. Yaani Watanzania sisi, Watanzania tunatoka tumdai Simba ubingwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Yaani hata kama ingekuwa Yanga yupo huku, naye ningemdai ubingwa kwa sababu ni timu ya Champions League. Ukishakuwa timu ya Champions League, ukishuka kwenye ligi kama hii, unatakiwa uonyeshe, yani onyesha wewe ni mkubwa. Na kuna wengine mifano nimeitoa hapo. Kuna watu wameshatoka kule kwa wakubwa, wameshuka huku, wakaonyesha, wakaenda kuchukua ubingwa, wakafika finali. Kwa nini huyu asifike finali? Yaani Simba tunatakiwa tumdai ubingwa kwenye michuano ya CAF hii ya CAF Confederation Cup. Hakuna jambo lingine lolote ambalo Simba watatuambia watu tuamini. Yes, mimi naamini kabisa Simba nenda finali kwenye michuano hii.
Bana, jana nimezungumza na Ahmed Ally akasema kwamba furaha yao ni kama imebustiwa, kwa maana akasema kufa kufaana, msiba wa mwenzio, msiba wa mwenzake ni furaha yake, na anasema furaha hiyo wanaenda kuiongeza leo iwe furaha dabo dabo.
Yeah. Unajua Simba na Yanga maisha yao bwana, hutaki kuyaingilia sana Salumu. Nani wanakuita Salu, Salu, hutaki kuyaingilia. Miraji wanakuita bwana Salu, hutaki kuyaingilia kwa sababu Simba na Yanga walivyo. Wakati huyu anaumia mwenzake anafurahi. Na ndio maana niliona ile clip ile ya Ahmed Ally, nilikuwa naangalia kwenye video za Bwigane TV, ndio anasema nimefurahi sana. Yeah. Sasa hawawezi kupata furaha kama watashinda. Maana unaweza ukashangilia afu ukapasuka wewe. Unaweza ukapigwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kwa rekodi ya Simba kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa udogo wa Bravos, hapa naiona kabisa mechi ipo upande wa Simba hii. Yani hapa kuna chuma tatu na kuendelea.
Chuma tatu za upande mmoja.
Mnyama
Sawa bwana, jana Bravos wenyewe jana wamechelewa kufika sana, wamefika jana usiku, jana jioni ile. Tuseme ni kwamba walikuwa wanajiamini kwa sababu walishawahi kuja Tanzania ama ilikuwaje?
wanapajua hapa. Hapa wanapajua. So wageni sana hapa. Wanatokea Angola.
Wamekuja na ndege ya kukodi moja kwa moja.
Ndege ya kukodi itakuwa serikali imewaingizia. Unajua Bravos sio timu yenye uchumi mkubwa hivyo. Wananitisha.
Wamekuja na ndege yao.
Maana nilisikia wale wasema wanakuja wanacheza mechi wanaondoka. Walisema wanakuja wanacheza mechi wanaondoka.
Hamna kulala.
Hawataki mambo mengi.
Kwa hiyo jana ndo wamefika jioni jioni.
Ya kufika jana jioni haimaanishi kuwa mechi itakuwa nyepesi. Kwa sababu mimi naamini wamejiandaa. Ukiwa na timu na timu tu. Yeah. Yaani ukiwa na timu nzuri una timu nzuri tu ambayo itaenda sehemu yoyote ile. Itaenda kukuonyesha performance ile ile ama itakuwa na kiwango kile kile kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini ina vijana wengi. Kuna wachezaji wa Kongo pale kama 5 6 hivi. Wengi wengi, yani wapo pale 5 6. Unajua wenzetu kwa nini wanafanikiwa? Wewe jiulize, Azam inaweka pesa nyingi, inawekeza pesa nyingi kuliko Bravos. Lakini Bravos inapata mafanikio kuliko Azam kwa nini? Hawa jamaa wamefocus, wana malengo, yani wanaamini tunatakiwa tufike sehemu fulani. Mfano Bravos msimu uliopita sasa alifungwa finali ya kombe la FA kule kwao, kwenye ligi alimaliza nafasi ya 8. Lakini kwa nini amefika makundi? Kuja mpaka anakuja makundi, amemtoa Coast, alivyotoka kumtoa Coast, ameenda kumtoa Lupopo. Lupopo ana uzoefu mkubwa sana na michuano hii. Lupopo sio mgeni kwenye michuano hii, lakini Lupopo kaanguka kwa nini? Wana target, wanaamini tunataka tufike pale. Tukifika pale Tutafanikiwa, ama tukifika sehemu fulani tutakuwa na mafanikio makubwa. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye ambaye yupo karibu na hii timu ya Bravos, aliniambia Bravos, target ya wachezaji wa Bravos wote kwenye hii michuano wanaamini kwao ni platform, wanajiuza, yani wapo sokoni, wamekuja kutengeneza jina. Kwa hiyo hawawezi kukupa mechi nyepesi, hata kama utawafunga idadi yoyote ile ya mabao, lakini wao wanaamini huku ni njia kwao ya kuonekana zaidi. Wamekuja sokoni, wanatengeneza jina ili waweze kufika mbali zaidi.
Bwana, kwa mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wapenzi wa soka nchini, leo ni siku ya kupiga kura, na kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Lakini baada ya hapo Ahmed Ally anasema ni muda wa kwenda kumwangalia mnyama akitetea nchi, maana anasema jana nchi imeingia aibu, kwa hiyo ni zamu yao sasa kwenda kuisafisha nchi katika michuano hii ya kimataifa. Mwayombo anamaliza hivyo basi, nami niwatakie kila laheri katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia niwatakie heri wale wote ambao wanakwenda kuliwakilisha taifa katika michuano hii ya kimataifa. Baada ya hapo jana mambo kwenda ndivyo sivyo, lakini wanasema mtoto akiunyea mkono, huo mkono haukatwi bali unaoshwa na kuendelea na mambo mengine. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.